Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Katika ujenzi wa barabara hii ipo miundombinu mbalimbali ambayo imesogea karibia na barabara, ikiwemo nyumba na maeneo mengine pamoja na makaburi kama unavyoyaona. Na kwa kuwa katika sehemu ambako kuna mambo mazuri, lazima kuwe na mambo mengine ambayo yakafanyika ili kuhakikisha kwamba mazuri hayo yanafanyika vizuri sana. Kwa hiyo katika kupimaji wa hii barabara iligundulika eneo hili pia kuna makaburi ambayo yatabidi yahamishwe kutoka eneo hili kwenda eneo lingine ili uweze kupisha ujenzi wa mradi huu. Zoezi hili tulianza kulifanya mapema kukutana na wananchi wa maeneo haya ambao wamehifadhi wapendwa wao katika eneo hili na kuwapa mawazo haya, na wananchi hawa walikubali. Wakati tunaanza zoezi hili mwanzoni tulikusudia kuhamisha makaburi 159, lakini baada ya kuweka hizi alama za wakandarasi tunaweza tukaona kama makaburi haya yataweza kupungua katika idadi ile ambayo tumekuwa tumeikusudia hapo awali.
Zoezi hili la barabara inayokwenda kujengwa, cha kwanza ni ondoe baadhi ya propaganda zinazoendelea na hasa zinaongelewa sana na wapinzani wetu. Wengi wanasema barabara ya lami inaishia pale hivi. Barabara yetu ya Tungi haishii pale. Mmeshaambiwa ya Mji Mwema, manake itanyosha hadi Tungi kule kijijini, na nyingine hii itatoka hapa hadi pale. Lakini awamu ya tatu pia tutakuwa na barabara ile inayopita mnada wa ng'ombe kule. Kwa hiyo nadhani tupige makofi kwa sio kazi nyepesi. Katika zoezi hili linapoendelea, ni waombe wanatungi, barabara zinazojengwa na Benki ya Dunia hazitaki kelele. Yaani zoezi likisha kuwa na kelele, wale wanaweza wakaahirisha mradi. Hazipendi kelele. Kwa matatizo yetu ya ndani tuyasovu sisi ndani kwa ndani. Hayahitaji kelele kutoka pale unaenda nje unapiga piga makelele. Tuwe watulivu, Mungu ametuona. Lakini pia niombe kusitokee vurugu yoyote kuhusu haya makaburi. Jambo lolote linalojitokeza, sisi viongozi tutakuwa karibu. Na kwenye mazoezi haya mimi niahidi kama diwani wenu, mimi upande huu siko upande wa manispaa, upande huu nitakuwa upande wenu. Sitakubali kuona mtu anaonewa, ananyanyaswa au anafanywa kitu ambacho sio.
Tutafanya zoezi la kwanza kuondoa makaburi, na tunasema haki zenu zimezingatiwa. Kila kaburi litakaloondolewa, sisi, mimi kama manispaa tuko tayari kulipa kwa kiwango kile mlichokubaliwa. Kaburi lolote litakalotoka tuko tayari na fedha tunayo, tumeshaiandaa tayari. Kwa hiyo wewe angalia tu kaburi lako limeondolewa, nenda manispaa, nenda kachukue fedha yako. Tuko pamoja jamani? Mtoa taarifa, nisikilizeni kwa makini. Mtoa taarifa anasema ilikuwa tuondoe makaburi 150. Si mmesikia? Tulipe makaburi 150. Anasema tathmini tuliyofanya sasa kuna makaburi kama 40 ndio tutakayotoa. Sasa ni yepi makaburi yanayotolewa? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ni yepi makaburi yanayotolewa? Hatujui sisi sote. Sasa zoezi linaanza leo. Kaburi lolote litakalochimbwa, mwenye kaburi lake atakuwa ameshasajiliwa kwenye madaftari ya viongozi wangu wa kata na mtaa. Atahakikisha lile kaburi lolote lililoondolewa, yule mtu anakwenda kupewa fedha zile ambazo walikubaliana. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Kuna mashaka? Kuna mashaka? Baada
Ndugu zangu wananchi, nipende kwanza kuwapeni pole kwa hatua ambayo tunaenda kuitekeleza sasa hivi. Najua tumelaza wapendwa wetu ambao tunaenda kuwaondoa kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo nawapeni pole sana kwa sababu ni tukio la huzuni. Poleni sana wananchi wa Tungi. Pili, nipende kusema kwamba mradi wetu ambao wakandarasi nadhani wako site, Mstahiki Meya kama nimekosea, ambao mradi wetu unaenda kutekelezwa kwa ufadhili wa wenzetu wa World Bank.
Wako sahihi.
Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiona kwamba Tungi ni muhimu, ni moja kati ya miradi ambayo inaenda kutekelezwa kwenye kata hii. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu fedha hizi zingeenda kupelekwa sehemu nyingine na sio Tungi. Katika Tanzania wameona Tungi ndio sehemu sahihi ya kuleta mradi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo na kutuona wana Morogoro katika mtaa wetu na kata yetu hii ya Tungi. Pili, nipende kusema kwamba zoezi hili kila penye maendeleo hapakosi changamoto. Changamoto kwenye miradi, tunaona miradi mingi inatekelezwa kwenye ngazi mbalimbali za serikali. Tumeona mradi wa SGR wa mwendokasi. Tumeona miradi inatekelezwa na maendeleo na fidia zinatolewa. Tunapoona miradi inapotolewa, tuone kwamba kuna changamoto zitakazotokeza. Ndio maana ofisi ya serikali iko hapa. Tumeona viongozi wetu wameongea, mstahiki meya ameongea, waheshimiwa madiwani wameongea. Hao wote ni wawakilishi wa viongozi wa ngazi za serikali. Kwa hiyo mradi unapokuja tuupokee kwa mikono miwili. Kama tulivyosikia kwa mtaalamu wetu kwamba wenzetu wa World Bank wanaposikia malalamiko mradi unaweza kuondolewa. Kwa hiyo malalamiko tunayapokea, sio kwamba wananchi washindwe kulalamika. Malalamiko yawe yanaleta tija. Yakiletwa malalamiko yanasikilizwa. Nadhani kuna kamati za kusikiliza malalamiko. Zikisikilizwa malalamiko yakiwa ni ya uhakika, mwananchi anapewa haki yake. Tuko kumpa haki mwananchi na sio kumuonea.